Esta alipata kibali maalum kwa ajili watu wengine waneemeke, watu wengine waliokuwa wamefungwa wakaachiliwa, watu wakapewa zawadi. Maana mfalme moyo wake ulifurahi, mfalme moyo wake ulichangamka, akajisikia amani, akajisikia furaha. Bwana asifiwe sana. Mpigie Bwana makofi yanayostahili. Bwana asifiwe. Esta sura ya 7 mstari wa kwanza. Esta sura ya 7 mstari wa kwanza, Biblia inasema, basi mfalme na Hamani walikuja kula karamu pamoja na Malkia Esta. Mfalme akamwambia Esta tena siku ya pili pale pale penye karamu ya divai, Malkia Esta, dua yako ni nini? Nawe utapewa, na haja yako ni nini? Hata nusu ya ufalme utafanyiziwa. Ndipo Malkia Esta alipojibu akasema, mfalme, ikiwa nimepata kibali machoni pako na machoni na mfalme, ukiona vema, nipewe maisha yangu kuwa dua yangu na watu wangu kuwa haja yangu. Mfalme, nimeuzwa mimi na watu wangu ili tuharibiwe na kuuawa na kuangamia. Kama tungaliuzwa kuwa watumwa na wajakazi, ningalinyamaza. Ila hata hivyo msiba wetu haulinganishwi na hasira ya mfalme. Ndipo mfalme Ahasuero aliponena akamwambia Malkia Esta, ni nani huyu tena yuko wapi ambaye moyoni mwake amethubutu kufanya hivi? Esta akasema, ni mtesi, tena ni adui, ndiye Hamani, mtu mbaya kabisa. Mara Hamani akaingiwa na hofu mbele ya mfalme na malkia. Bwana asifiwe sana. Esta alikuwa na kibali kwa mfalme, hakuonyesha ubinafsi. Akaambiwa, Esta, nakupenda mke wangu, nakupenda sana, sema hata nusu ya ufalme nitakupa. Akakumbuka Wayahudi wenzake, jinsi ambavyo wangeangamizwa, jinsi ambavyo wangepotea juu ya uso wa nchi. Akasema, kama nimepata kibali pako mfalme, ukiona vema maisha yangu kuwa dua yangu na watu wangu. Bwana asifiwe sana. Mfalme alikuwa hajui kwamba Wayahudi wanakwenda kuuawa. Esta wakati anamwambia mfalme akashangaa, akasema, ni nani huyu anayegusa malkia, anayefanya moyo wa malkia uwe na huzuni, anayefanya moyo wa malkia uiname? Akasema, ni Hamani huyu, mtesi, adui mbaya kabisa. Wakati huo huo Hamani yuko jirani na mfalme. Mfalme akaghadhibika. Bwana asifiwe. Kisoma mstari ule, sura ya 7 mstari wa 7, Esta anasema, mfalme wakati ameghadhibika, Mungu akasababisha Hamani aende kumwangukia Esta kwa msamaha, na kitendo hicho kinachotokea hasira ya mfalme akijua kuwa Hamani ameonyesha dharau mbele ya mfalme, kumbe hakuwa hivyo, lakini ikabidi tu Hamani atundikwe kwenye mti aliyokuwa amewaandalia. Bwana asifiwe sana. Hamani aliposikia Esta anamuelezea mfalme, Hamani akashtuka. Mungu akasababisha raskete makaroko sakatekaba rima kaseka takabaka reba kayaba. Mungu akasababisha Hamani aamke aende kwa malkia kana kwamba anaomba msamaha. Akaanguka miguuni kwa malkia akiomba msamaha. Hamani akaona anaenda kumvamia malkia, amekosa adabu huyu. Lakini ukweli ni kwamba haikuwa nia ya Hamani. Hamani alikuwa na nia ya kwenda kuomba msamaha kwa kitendo kile, lakini Mungu akasababisha mawazo ya mfalme yakageuka. Akaona hii ni dharau kubwa sana, mbele yangu anaenda kwa malkia. Akaambiwa atundikwe. Riska skaba skato roso kaba ketaba riba sakata. Mungu atasababisha maadui zako wachafuliwe lugha. Riska skaba riko bose kata. Waliosema hutapanda cheo wewe, wale wale wataandika barua.
Wale wale ndio ambao watarecommend wewe upandishwe cheo, hao hao. Rebekete kamakasaka yabaketaba. Hamani alifikiri anakwenda kujiokoa nafsi yake, kumbe ndio anakwenda kujimaliza. Ninaona adui zako waliokuchimbia mashimo kwamba usipate kibali kwenye hiyo kampuni, mchana wa leo natangaza kibali kipya, kibali kipya. Simama, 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 ita kibali kipya, ita kibali kipya, ita kibali kipya. Umekaa hapo imetosha, umekaa hapo imetosha. Ita kibali, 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 kibali kipya. Rebeseketa kamakarabaka mako raba sekataka maka mesarabako raba sekataka.
Ita, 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 ita kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Pokea kibali katika jina la Yesu. Tunaita kibali kipya kwa jina la Yesu Kristo.
Ninaona kibali kipya juu yako raya maka meseketa makarabaka meyakaro besekoto mairama sekarama kata meya boya seketeme mekaraba sakatako raba ketama.
Tuje mbele yako kwa jina la Yesu. Tunaita kibali kazini kwako, kwa majirani zako, katika jina la Yesu, kwa mume wako, kwa jina la Yesu, kwa bosi wako, ita kibali kazini kwako, kwa bosi wako, kwa mume wako, ita kibali, ita kibali, ita kibali kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Endelea kuita, fuate katika jina la Yesu.
Jina la Yesu. Baba, asante kwa kibali kipya katika jina la Yesu. Matokeo ya kupata kibali, mtu akipata kibali kitu gani kinatokea? Bwana asifiwe. Kwanza kabisa ni kufanya mambo kama ni ya kiroho au ya kawaida kwa ufunuo mkubwa sana. Mtu akipata kibali hataabiki, hakosi usingizi. Bwana asifiwe. Kuna anayefanya badala yake. Kibali kinaleta kufanya mambo makubwa ya kiroho au ya kawaida kwa urahisi na kwa ufunuo mkubwa. Bwana asifiwe sana. Kibali pia kinampa mtu kufanya mambo makubwa katika mambo yote. Mambo yote. Kibali kinakufanya ufanye mambo makubwa katika mambo yote. Bwana asifiwe. Kibali huleta au husababisha huduma kufanya mambo makubwa. Bwana asifiwe sana. Kwa njia ya Roho Mtakatifu. Kibali huyeyusha vipingamizi vyote kwa namna rahisi. Riskatame kasako ribasekatama ribisakarama sekataya maka riskatameka raba. Kibali huondoa vipingamizi vyote kwa njia rahisi. Riskatameka rabaka. Bwana asifiwe. Kibali ni moto unaoyeyusha vipingamizi. Kibali ni moto unaoyeyusha maadui. Kibali ni moto unaotia hofu maadui. Kibali ni roho. Maikesakamakatekaba. Kibali ni roho. Hiyo roho inamwingia mtu baskasheketamakaraba, akiwekewa mikono na mtu mwenye kibali. Usiwekewewekewe mikono kwa jina la Yesu. Mimi nikifika mahali watu wanawekewa mikono na kuwa mjanja kama nyoka na mpole kama hua. Nikiona tu watu wanawekewa tu mikono na kwa mahali siwajui, labda nimesafiri nimeenda kuabudu, lazima utest spirit ya pale iko vipi. Uwe na testa akase katama, testa ya kiroho. Ukiingia mahali uwe na testa. Aiskarabe katano riska maka. Unakaa unaangalia movie ya pale inakwenda vipi, alafu Roho ya Bwana anakupa signal, hapa sio. Kwa hiyo umekaa tu pale kwa sababu sasa ndio ushafika, ndio uko Iringa, mbali na Mikocheni, huna pa kuabudia, lakini unakaa kwa tahadhari kubwa.
Wakiambiwa wewe wekeaneni mikono, wewe unashika mtu mkono. Sema mchungaji wangu. Wekeaneni mikono, wewe unamshika mkono. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mimi niko makini mpaka uniwekee mikono mimi, nimekuhakikisha mara 7. Bwana asifiwe. Hasa wewe mahali umefika hata watu wajui. Acha hizo wewe. Ndio maana huna fire. Umewekewa mikono watu ambao sio. Ukiwekewa mikono na mchawi, roho ya kichawi inakuingia. Wachawi lazima wapigwe Mikocheni, lazima wapigwe reba sakabaka, watapigwa. Nasema watapigwa, nasema watapigwa, nasema watapigwa. Mekataka ya bakataka maka meiskata baka ya baketaba. Hatuwezi rikasakaba kuabudu na wachawi, waganga. Hatuwezi, hatuwezi. Hii madhabahu imezidishwa moto mara 7, mara 7. Hakuna mchawi atakayekaa mlima wa moto. Na tangaza tangazo hili kwa wachawi, wachawi ambao mmetesa hili kanisa, mesekebaka makareba kayaba, mwisho wenu umefika. Lazima mjisalimishe, lazima mjisalimishe, lazima mjisalimishe.
Yes. Yes. Yes.
Hebu sambaratisha hii roho, sambaratisha roho ya uchawi, roho ya uchawi, rakabeka makarabakata rebebebebe sekebebe matabakata makataka
Rakarabo shekete. Piga, piga, piga. Wapigwe. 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 Piga,
Katika jina la Yesu,
reka
piga, piga.
wenye
makata ya
Pasua
vinyago vyao
mokorama
zao. Pasua viungu
majeruhi
robobobobo
zao.
kwa jina
sekebeka.
Pasua viungu vyao.
la Yesu, kwa jina la Yesu tunaharibu mawasiliano yao katika jina la Yesu.
Haribu ilizi zao. Piga, piga, piga. Wapigwe, wapigwe.
Kila mnajimu, kila mganga wa kienyeji kwa jina la Yesu, kila mharibifu wa kazi ya Bwana kwa njia ya maneno, kwa njia ya uchawi, kwa njia ya manuizo, kwa jina la Yesu, fire!
Wapigwe, wapigwe. Wapigwe, wapigwe. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Pasua, pasua vioo vyao, viungu zao, vioo vyao. Kwa jina la Yesu. Mikoba yao. Kwa jina la Yesu.
Tunaachilia moto katika jipiga
Wake
Kwa jina la Yesu,
hivyo viungo vyao,
ipasuke.
kwa jina la Yesu,
Kwa jina la Yesu.
tunavitia
kwa jina la Yesu,
Hiyo miungu
moto kwa jina la Yesu,
kwa jina la Yesu, kwa
piga,
kwa jina la Yesu
jina la Yesu.
piga waganga wao,
tunapiga, tunapiga
Oh!
piga kwa jina la Yesu Kristo.
Holy Ghost fire!
Rakarabo shekete
Rebebebe sakama.
zobla kama yate
rapashakatarabashaka yokorabashakata.
yekeseketo kama ya ndio.
Usicheze na kibali, usicheze na kibali.
Yes.
Mtu mmoja akasema hapa juzi, tuko 37 mlima wa moto, mawakala wa shetani. Mimi naona jeshi la malaika zaidi ya hao 37.
Yeah.
Kuna jeshi la malaika hapa.
Wow, wow.
Yeah.
Wewe vipi wewe? Hapa kuna jeshi raka meka taka maka
Hey.
Sopadodes jikamaradisco
rebaka maka sakata. Ho! Pigie Bwana makofi ya shangwe. Anasema eti tuko 37. Tuko hapa mlima wa moto 37.
Washindwe
Nataka nikwambie hii madhabahu ina moto mara 7.
kwa jina la Yesu,
Hamtasaliwa, haitasalia juu jiwe ya juu.
moto mara saba. Yeah.
Haitasalia jiwe.
Yes.
Watafyekwa, watafyekwa. Nasema watafyekwa.
Asokote karabakazayakate katika
kwa jina la Yesu.
Ramakabeka ramasakabakaba.
jina la Yesu. Ikanose bladoske.
Hey. Tutaabudu na wachawi mpaka lini?
Haiwezekani.
Mawakala hawataki kuokoka, wapo wamejikausha tu. Tutasali nao mpaka lini? Waokoke basi, hawataki, wapo tu. Hao ndio wananyang'anya watu vibali,
Kweli.
ndio wanaowapaka watu matope wasionekane.
Kweli.
Wakiona tu unainukia tu, hao tayari. Hey. Yule mtu akasema, mashahidi wako hapa. Akasema mimi naigiza, na nena kwa lugha, nahubiri,
Kweli.
na nina macho na ninaona.
Na wanasema walikuwa wanakutafuta.
Na wamesema wamenitafuta mimi. Ajali tatu zilinikosa. Way, don't hit the rock.
Yeah.
Yeah.
Mekabasoko mekara
Fire! Kadoso zekete.
mekatakame. Wanasema tumekutafuta, ajali tatu, jina lako tunalo wewe. Jina langu limeandikwa mbinguni.
Wow.
Radosobradoske.
Jina langu limeandikwa mbinguni.
Kweli.
Wananiuliza, nani amekuleta hapa? Wewe kwa nini umekuja hapa? Tulikuondoa. We, mimi natembea kinabii bwana.
Zatoko paralika.
Bwana amenirejesha tena.
Iye. Fire!
Bwana amenirejesha tena
Ndio.
ili kuzivunja makaseba, ili kuzivunja rebe makatakaba, ili kuzivunja, ili kuziharibu kazi za shetani.
Oh yes, oh yes, oh yes. Ndio.
Mlima wa moto, kazi za shetani ziko hatarini, lazima ziharibiwe,
Rato soko pakayaka. Shikamarados.
Ziharibiwe.
lazima ziharibiwe,
Ikamarabakasuka.
Ziharibiwe.
lazima ziharibiwe,
Ziharibike katika
Ziharibiwe.
lazima ziharibiwe.
jina la Yesu.
Ziharibiwe.
Wapende wasipende,
Zinaharibika kwa jina la Yesu.
Ziharibiwe.
lazima ziharibiwe,
Haribu kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Vinyago vyao,
lazima ziharibiwe.
Ziteketezwe.
miungu yao katika jina la Yesu.
Ziharibiwe kwa jina la Yesu Kristo.
Mawakala wa shetani
Karabashaka.
Madhabahu zao.
wamewanyang'anya watu vibali. Unafanya biashara haiendi,
Kweli.
pesa hujui inaenda wapi.
Kweli.
Ukipewa milioni 10 hapa, kesho huna.
Kweli.
Ukiamua upige mahesabu hujielewi, hata wewe hujielewi, hela imeenda wapi hujui.
Kabisa.
Mawakala wa shetani wananyang'anya watu vibali, biashara haziendi, milango yote imefungwa. Unasali na wakala, labda uko naye kiti cha jirani. Nataka nimwambie moto umezidishwa mara 7.
Kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Yaka.
Zetekeme rakame karaba sakataka makayaba
Rapashakata. Yakoroboshekete.
Ikozabradoske ikaragashika
robo seketeke makayaba
Kwa jina la Yesu Kristo.
lebrediske lepara
meseketa makayobo
Karabashakata.
raduska lapanto
keta maka
Yakando.
ramata lakuta
Ika.
ramesekete rebekaya
Ike.
labakuske
Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
makatakaba.
jikamaradiske.
Wewe unashangaa kila mahali ukubaliki tu, hujafanya kosa, hujagombana na mtu, ukiingia tu hivi huyu hapa kaitwa jamani, ukimwambia huyu alikufanyia nini?
Yesu kweli, mawakala
Yaani eti mimi tu eti simpendi tu. Jamani, alikosea, simpendi tu, yaani mtu simpendi.
Wachafuzi,
Ukienda familia inakukataa, kazini wanakukataa,
mawakala
majirani hawakutaki. Hafu wewe kwa sababu umefumba macho, yule yule wakala yule unampelekea habari zako, mwenzangu we nakataliwa mwenzio, sina kibali, biashara haiendi. Yeye mwenyewe anasema yes, haiendi, haiendi biashara, ndugu yangu, si unikopesha pata milioni 1. Anakupa milioni 1, anainenea maneno, hii milioni hii nayompa hii ikamtawanye, ikamzike shimoni. Unashangaa umemkopa milioni, biashara imekufa, unarudi kwake tena, ile imeisha, nilipata hasara, unarudi pale pale.
kweli.
Halafu wewe hujui ni nani, halafu unasali naye. Imefika mwisho,
Rapashakata.
imefika mwisho kwa jina la Yesu. Leo ni mwisho.
Mwisho.
Mwisho
Tunawakamata kwa jina la Yesu, tunawakamata kwa jina la Yesu.
Wakamate. Wakamate.
wakamatwe kwa jina la Yesu.
Hamtaendelea tena kuishi hapa.
Wakamate. Wakamate.
Kamatika,
Tunawakamata kwa jina la Yesu.
Wakamate.
kamata,
Wakamate. Kwa jina la Yesu Kristo.
Merebebezekete meseketamaka.
Wakamate. Raposhekete.
Mpigie Bwana makofi ya shangwe.
Oh Jesus.
wakamatwe kwa jina la Yesu.